Muhammad.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 15 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1447, biidhnillahi ta'ala takuwa na kalima fupi maneno ya Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala akizungumza kuhusu fadhila ya al-ulama. Qala al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala: fama dhannukum rahimakum Allah bi tariqin fihi afatun kathira wa yahtaju an-nasu ila sulukihi fi laylatin dhalma. Ni ipi dhanna yenu, Allah awarehemu? Kaeleza kuhusu njia ambayo ina maafa mengi. Wayahtaju an-nasu ila sulukihi fi laylatin dhalma, pamoja na maafa mengi yaliyoko katika njia hiyo, lakini watu wahitajia kupita katika njia hiyo, hawana budi, lazima wapite. Fi lailatin dhalma, katika usiku wenye kiza. Fa in lam yakun fihi misbahun wa illa tahayyaru, ikiwa hakukupatikana taa itakayowaongoza ili kuepuka yale maafa yaliyoko njia ile, yaliyo katika njia ile, la sivyo watapotea, watachanganyikiwa katika ile njia. Faqayyadha Allahu lahum fihi masabiha tudhi'u lahum, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa fadhila na akawaneemesha na taa zikawa ni zenye kung'aa njiani, huku wakielekea katika njia hiyo. Fasalakuhu ala salamati wal afia, wakaifuata ile njia wakiwa na taa yao kwa usalama, na wakasalimishwa kutokamana na kila maafa yaliyoko katika njia ile kupitia ile taa wanaoitumia kuona njia yao. Thumma jaa tabaqatun min annas la budda lahum min as-suluki fihi fasalaku, kisha yakaja matabaka ya watu wengine lazima wapite njia ile ile, wakaifuata ile njia kupita, wao pia wakatumia taa ile ile. Fabainama hum kadhalika ittafiat almasabihu fabaqu fi dhulmati fama dhannukum bihim, wakiwa waelekea katika njia ile, zile taa zikazima ghafla, wakabakia katika kiza katika njia kama hiyo. Wadhania vipi kuhusu watu wao? Mfano huu aliopiga al-Imam al-Ajurri akasema, hakadha al-ulama fi nnas, hakadha al-ulama fi nnas, hivi ndivyo walivyo wanaovyuoni wakiwa baina ya watu. La ya'lamu kathirun min an-nas kayfa ada'u al-fara'id wa kayfa ijtinabu al-maharim, wengi katika watu hawajui namna gani watatekeleza faradhi zao na kujiepusha na ya haramu. Wala kayfa yu'badu Allahu fi jami'i ma ya'buduhu bihi khalquhu illa bibaqa'i al-ulama, na hawajui namna gani aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ibada wanaomwabudu nayo waja wake, isipokuwa kwa kubakia wanaovyuoni. Fa idha mata alulama tahayyara an-nas, wanaovyuoni wakifa watu huchanganyikiwa, wakawa hawajui wanakoelekea.
Wadarasa alilmu bimautihim wa dhahara aljahlu, na ilmu huondoka kwa kifo cha wanaovyuoni na ujinga utadhihiri. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Musibatun ma a'dhamaha 'ala almuslimin. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni msiba mkubwa ulioje kwa Waislamu kwa kuondokewa na wanaovyuoni. Usiku wa leo wa kuamkia leo tumepata habari za kuhuzunisha kwa kweli, lakini tusema lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma falnasbir walnahtasib. Nas'al Allah an yujirana fi musibatina wa an yakhluf lana khayran minha. Akafariki al-allamatu Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahmatullahi alayhi, al-alim al-mujahid, nahsibuhu wallahu hasibuhu. Ingawa tujipa moyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala hataipoteza dini yake. Faqad mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Alikufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da'wa ikiendelea. Ni msiba mkubwa, pamoja na kuwa tutarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala awape badala huu umma ambayo itasimama kama alivyosimama al-Allama Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa kweli ni msiba mkubwa. As-salafiyun fi al-alam walimchukulia Sheikh Rabi' ni mfano wa baba yao, na hii ndio hali aliyoeleza al-Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala, fa idha mata al-ulama tahayyara an-nas. Lakini tutarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala khairi, kutusubiri katika msiba wetu uliotupata huu. Wa nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lahu wa yarhamahu wa yuskinahu fasiha jannati. Kadhalika katika habari za kuhuzunisha, alfajiri leo pia tumepata habari za kifo cha Chief Kadhi wetu wa Kenya, Sheikh Abdul Halim. Na Chief Kadhi wa Kenya ni mwalimu wangu, amenisomesha mimi madrasa, rahmatullahi ta'ala alayhi. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lahu wa an yarhamahu wa yuskinahu fil janna. Leo sitatoa darasa, nafikiri nitasimamia hapa, tushike naye niliyozungumza na Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala. Amewacha turathi kubwa sana ya ilmu, nasallallahu an yataqabbala minhu. Kile tunachohusiana kama wanafunzi, tutumie ule urathi waliotuachia wanaovyuoni wa ilmu. Anayetaka kuifahamu manhaju salaf kisawa sawa asome rudud za Sheikh Rabi', utafahamu uzito wake rahimahullahu ta'ala katika huu umma, na utafahamu ummati Muhammad leo katika asri hii wamekosa mwanachuoni wa aina gani. Kwa tusomeni sana vitabu vya Sheikh Rabi' rahmatullahi ta'ala alayhi, kuna faida nyingi sana utazifahamu zinazofungamana katika kuifahamu manhaju salaf.
Wallahu almusta'an. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lahu wa an yarhamahu wa an yuskinahu al-firdaus al-a'la. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Bismillahir.
Assalamu alaikum warahmatullahi.